Nikwambia saa 11 umeondoka.
Thamani yako.
Hakuna manza anaingia humu ndani.
Alijua tu mapenzi ya kweli, lakini dunia
Nilikuonea huruma wewe peke yako. Kocha kufanya hapa jiandae jikatae, sawa? Mbavu mimi sio kakako.
Unajua ukiongelea ile ni sawa umemwongelea daga au jini la usiku.
Unapenda sifa wewe dogo.
Nawaambieni daga mimi yani wewe dogo. Kwambie. Inakuwaje? Inakuwaje kabkubwa?
Kazi gani wakati nishakuzuia kupiga kazi mchana? Labda uko kuna dharura.
Ndio dharura yenyewe mwanangu.
Sasa sikia. Kamata nani zana hizi.
Nilipo
Wewe ni vipi wewe? Basi kusomi. Umeanza kuchizika sasa hizi.
Hatuheshimiki. Hatuheshimiki Joshua. Watu wanatuona sisi ni waoga tunakaba tu usiku.
Anodi, ina maana unakaba watu ili uonekane? Eh? Unakaba watu ili uonekane?
Yaani sio kila siku tutakuwa tunakaba tu usiku. Eh?
Achana na hizo mishe za kusema tuheshimiki. Wewe kufokoa watu mchana kule nani stand kule unadhani ndio kuheshimika? Ndio heshima hiyo.
Hiyo ndo heshima.
Unazingua.
Haujui tu maneno unayoambiwa huko mtaani, haujui kejeli unazopewa, dharau unazopewa.
Anodi, Anodi, Anodi.
Tunaudhaulika.
Si usome unajua. Au ushaanza kujidunga masindano mpaka unafikia huko?
Ndoto zangu ndo zinanipeleka huko.
Unanichanganya.
Majuto, muda haurudi, machozi hayaishi, majuto. Kosa la jana leo linanitesa, nilipotea nikaanguka gizani, nikiamini nitaamka na jua, lakini bado majuto yananikumbatia kila siku.
Mama. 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 Hey, wait, mama. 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 We, mamangu amki. Mama. Mama. Mama.
Dani, Dani, tulia bwana.
Nitulie nini? Wakati mama amki. Mama. Mama amka basi mama.
Anodi, haiwezekani wewe mchana unaenda kukaba stendi pale. Unajua ni kiasi gani tunapambana sura zetu zisijulikane? Kwa sababu jina tayari linajulikana.
Mimi nataka tu kujulikana ndugu yangu. Yaani mimi ndo ninachotamani nijulikane. Yaani Mbeya nzima inijue.
Alafu naona ushaanza kuchanganyikiwa. Umechoka ongo? Nenda kapumzike.
Ah, mimi oe, afu muda wenyewe kazi umekaribia bana. Mimi nitakushtua bana.
Yote kwa ajili yako. Mama.
Dani. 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 Dani, tulia sasa. Tulia bwana.
Mamangu.
Hamna, si kwamba ana shida, amepata tu mshtuko nadhani.
Tumpeleke hospitali sasa. Tunasubiri nini baba?
Hebu ngoja tumpigie dokta hapa sasa hivi.
Mama.
Hawakujua thamani yako, walijua hukustahili. Sasa maisha yanalia kwa sauti.
Hello, doctor. Habari bwana. Ah, mambo.
Sio safi bwana. Na shida kidogo nyumbani hapa.
Amka basi niongee na wewe mama. Mama tuongee.
Ah, wife amepata na mshtuko kidogo, sasa sijajua tatizo ni nini. Ila tafadhali bwana, naomba ufanye hima ufike mara moja nyumbani.
Karibu bosi.
Oya, sikia. Huwaga hatutumiagi nguvu sana za mili yetu kupambana na watu wabishi kama wewe. Tumekuja mara kadhaa. Sasa leo tupe mzigo wetu.
Mzigo gani blaza?
Oya, toka nje, toka. Oya, toka nje. Wewe familia, oya. Oya, sikia. Tulia.
Lakini baba, kwa ajili yako. Yote yametokea kwa ajili yako wewe baba.
Dan.
Baba yako bwana.
Hebu jaribu simama hapo.
Yote yametokea kwa ajili yako baba.
Unambana mama hapo. Mwache kwanza apumzike, daktari anakuja sasa hivi.
Ningejua.
Hebu mwache apumzike mama, daktari atakuja sasa hivi.
Mpige mwambie aje haraka mama. Mama.
Tayari. Tayari.
Mama. Mama, lakini utakuwa salama sawa mama. Mama, utakuwa salama, utapona. Daktari anakuja. Mama. Mpige basi daktari, mwambie afanye haraka, achukue hata bajaji.
Anakuja, ngoja nimpigie.
Tulia. Tulia.
Chimba. Tulia.
Oya, familia, oya.
Chimba chini. Chimba chini, chimba chini.
Baba, daktari ameshafika.
Aha, daktari.
Ah, mzee, shikamoo.
Na baba.
Salama.
Bwana, hapo tumeingiwa na tatizo mara moja. Mama yako mdogo naona sijui amepatwa na shida gani.
Ah.
Ghafla tu tunaona
Aise. Pole, shida ni nini?
Hakula.
ni tatizo tu hapa na pale.
Alijifungia ndani siku ya pili ya jana. Sasa tumebomoa mlango tunaingia ndani ndio tunakuta ndo hali yake ndio iko hivi. Mama.
Mzee, poleni sana bwana.
Bwana, hebu tulia. Hebu jaribu kuwa na nguvu hata za kiume. Unakuwa kama mwanamke.
Daktari amekuja baba.
Sasa mzee, naomba mnipishe ili mradi nimwangalie mgonjwa hapa.
Msimame. Nipo sebuleni basi.
Dokta, naomba muangalie mamangu vizuri, sawa?
Sawa, kuwa na amani.
Bwana, twende.
Melina alijua tu mapenzi ya kweli, lakini dunia ilimkataa.
Wewe malaya pumbavu zako, naona umejisahau, si ndio? Nilikwambiaje?
Majuto,
Kimya, nitakupasua nakwambia wewe.
machozi tulizi,
Subiri, subiri nikwambie kwanza, subiri nisikilize kwanza. Naomba kaka, naomba nisikilize. Subiri nikwambie kaka, naomba. Subiri.
maisha yamekuwa mzigo,
Sasa mzee, inabidi tuongee.
Kaa hapa bwana Doto. Samahani na tupishe kidogo, niongee na Doto kwanza.
Lakini
Sitaki kubishana bishana. Tupishe ni serious, sio mnene.
Sasa mzee, nimempima mgonjwa. Na kwa jinsi nilivyomwangalia anaonekana amepata shock. Kama ana stress, ana msongo wa mawazo. Sasa sijajua shida ni nini.
Tumepata tatizo kidogo katika familia ambalo sasa ndio limeleta hiyo shida hii.
Kuna matatizo. Matatizo gani?
Unajua Meliana, nyie mnamuita Melina?
Ya, Meliana namjua. Yule binti ipo vizuri sana darasani. Na nilisikia form 6 ampata division 1.3, sio?
Yeah. Sasa yule ndio chanzo cha tatizo.
Usiku napigwa na baridi, nalia kimya, sauti haifiki, naishi kwa njaa, hofu na machozi. Nyumbani kuna amani, lakini mimi sifai. Sina pa kuanzia, sina cha kushika, majuto yananiita taratibu. Kama ningejua ningenyamaza, lakini moyo ulikuwa mdogo sana.
Mungu wangu, kitu gani nimekosea kwenye maisha yangu? Mbona kila kitu kinaharibika, mambo yanakuwa hivi?
Naishi kwa huruma ya Mungu, nilimfuata kwa hofu, si kwa pendo. Na bado nasema, mama nisaidie, hata kwa ndoto.
Kuna jambo amelifanya tena jingine jipya la aibu kabisa kwenye familia. Sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea sijui yuko wapi na ni mjamzito.
Ujauzito tena?
Sasa nikawa sina namna ya kufanya, nikapata na hasira na nini, ikabidi nimtimue hapa nyumbani. Ndio hiyo shida sasa imemletea shida mama yake huko ndani.
Aisee, pole. Lakini ulifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa sababu kama ni mimba na kwa ufaulu wa yule mtoto, ni heri ungetoa.
Nitoe mimba? Mimi na uzee wangu nikashiriki mambo ya kipumbavu ya kishetani kama kwenda kumtoa mtu mimba ambaye anajua jinsi ya kujitunza mwenyewe, mimi nikashiriki kumtoa mimba leo.
Unajua mzee, mimba sio kitu cha ajabu sana.
Labda kwako, sijui nyinyi na dunia yenu.
Na kwa ufaulu wa yule binti alipaswa aendelee na masomo yake. Kwa hiyo mimi nadhani ungetoa tu kwa sababu haina shida yoyote.
Na hilo ni jambo kwa kweli liko nje ya uwezo wangu. Nashindwa kulifanyia maamuzi kwa sasa.
Oh. Sasa
Nishaamua hivyo basi siwezi kufanya namna nyingine.
Nadhani mzee, nimempima yule mgonjwa na nimegundua kwamba amepata shock. Na hii shock inatokana na stress.
Unahisi sasa ni dawa gani labda inaweza kumtatulia tatizo lake?
Mzee, hapa hata ukimpeleka India hawezi akapona. Solution ya hili tatizo ni anatakiwa yule binti arudi. Na akisharudi anatakiwa awe karibu sana na mgonjwa. La sivyo mtaweza kumpoteza. Na kitu kingine, huyu mgonjwa mnatakiwa mkampikie uji. Pia drip la maji anatakiwa awekewe imsaidie kidogo
Sasa drip si ni mambo yako?
Yeah, of course, na ndio maana nikakwambia kwa sababu inahitajika hela, si unajua?
Hela sio tatizo.
Ndio.
Hem, fanya huyo mtu awe mzima, kuhusu hela sio tatizo.
Sawa, lakini kumbuka kwamba huyu binti anatakiwa arudi. Tutamsaidia kumwekea hivyo vitu, lakini jambo la msingi ndio hilo.
Hilo sasa ni jambo lingine gumu kwangu. Inabidi nipate muda kufikiria.
Tutampoteza huyu mgonjwa.
Sina pa kuanzia.
Kushika majuto yananila taratibu, kama ningejua
Dada. Wewe vipi? Mbona umelala kibarazani vipi? Na mbona umelala nje ya mlango? Umepoteza funguo au? Na mbona umelala kwa Joshua?
naishi kwa huruma ya Muni.
Kwenye pisi yake au? Eti
Nilimfuata kwa hofu, si
hayupo au? Au umepoteza funguo? Vipi wewe dada? Mbona sikuelewi sasa?
na bado nasema
Umelala ndani? Sasa na wewe mbona uko nje? Oya Joshi. Oya Joshi. Oi, jirani. Oya Joshi. Jirani. Oya vipi?
Ah, jirani.
Mbona umegonga sana vipi? Umelala ni?
Hatukamatani bwana.
Ah, inakuwaje?
Fresh.
Mambo ni vipi? Shwari.
Kama kawa.
Unajua nimetoka kuchukua jiga huko enyewe, ndo mkuta ula mama hapa nje. Vipi jamani? Mbona siwaelewi? Wewe mwenyewe mitikasi mingi hatunani jirani, unajifungia ndani la mama nje.
Sasa mzee, ngoja mimi niwahi.
Ah, ni kweli. Danieli? Danieli?
No.
Mletee dokta begi yake hapo.
Sawa.
Ingia na chumbani kwangu hapo.
Eh.
Kwenye drawer kuna 50,000 mletee hapo.
Sawa, sawa.
Right.
Nashukuru. Sasa mzee, zingatia sana nilichokwambia.
Wewe bwana, uwahi sasa kumaliza tatizo langu.
Ya hilo sijali, ila Melina hakikisha narudi.
Hilo ni swala langu. Hilo ni swala langu.
Mzee, ngoja niwahi, ila nitarudi lakini.
Uwahi sasa.
Sawa, nashukuru.
Okay, haina shida. Mama anaendelea huko.
Bado hali yake. Kwani daktari amesemaje?
Anakuja.
Anakuja. Yaani sasa dawa.
Niletee maji kwanza.
Jirani, kuna shida gani? Mbona yenyewe mchumba yenyewe huyu kalala nje, wewe mwenyewe umelala ndani, baridi yenyewe, afu la mama yenyewe na afya. Vipi yenyewe?
Ipo hivi jirani. Kuna changamoto kwa huyu binti.
Changamoto gani tena jamani? Sasa mnaongelea ndani, nalalaje nje?
Jirani, mimi huyu binti simjui.
Umjueje sasa na
Jirani, mimi simjui.
Unaona unachekesha. So mjue aje alale nje ya yeye ni aje hapa yenyewe ya doa yenyewe ni gani? Wewe acha hizo basi na wewe. Si angekuja kulala basi mlangoni kwangu. Ah. Simalizana basi yenyewe ni gani na ula mama yenyewe alale ndani. Wewe usimwache hivyo yenyewe la nje au wewe vipi yenyewe? Kuwa na moyo basi ule wa utu. Mnaongelea ndani hata kama uko nje.
Sikia jirani. Tuwe na moyo wa utu, si ndio?
Eh.
Fanya mchukue nenda kala naye. Mchukue nenda kala naye.
Ah, baba, nimchukue tena pisi yako tena au nimekosea jirani nilivyoongea hivyo? Mbona kama una hasira? Oya la mama. Huyu jirani ana hasira tu lakini mimi najua mtarekebisha. Wewe kama vipi yenyewe ingia ndani yenyewe. Mimi mbona nimeshatoka.
naishi kwa huruma ya Muni. Nilimfuata kwa hofu, si kwa upendo, na bado nasema